Yo, karibu sana kwenye SMF iliyoboreshwa zaidi. Nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa notified kwenye kila ambacho tutakuwa tunakuwekea hapa. Tumezungumza na D,Voice ambapo jana alikuwa ana perform kwenye show kubwa ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika mkoani Rukwa, ambapo alifanikiwa kuperform na kufanya performance ambayo ilikuwa katika kiwango cha ubora zaidi. Sasa tulizungumza naye na akazungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinamuunganisha yeye na Dida, na akashare na sisi kuhusiana na namna ambavyo Dida alikuwa frontline kumshauri kuhusiana na namna ambavyo anatakiwa kuishi kwenye aina mpya ya maisha ambayo anaingia kwenye career yake ya muziki. Huyu hapa D,Voice.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawaheshimu, hata still nilikuwa nachati naye baadhi ya vitu kama mdogo wake nini, ananishauri about my muziki, career yangu, mwanamke, nimeingia katika industry namna gani. Kwa ni mtu ambaye especially imeniuma zaidi and nimelipokea hilo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi tulifanya kisomo, ujue ni kitu ambacho kimeshaanzishwa, ilikuwa ni tamasha ambalo limewekezewa ko na watu tulikuwa tushaambia ko, kwanza ingetupa sisi ugumu wa kutokufanya, and kwa sababu watu tushaambia na baadhi ya watu walishajua na tumefika paka huku. Huku ni mbali, kwa sababu hata tungesema turudi leo tusingewahi. Huku kutoka hapa tu Sumbawanga paka Mbeya Airport ni takriban masaa 6 au 7, sisi tumetumia hadi 8. Kwa kule hatusingewahi toka hapa kama saa 8, kutoka pale kucheki sijui ndege nini, kufika ingechukua hata saa 3 saa 4 ndo tungekuwa tuko Dar es Salaam. Kwa sidhani kama tungewahi pia. Kwa na huku pia tuweze tukawa tumestopisha huku na huku. Kwa huku tumeona tutangulize, lakini tumededicate zaidi kwenye mazishi, kwenye pole, kwenye salamu. Kila msanii alopanda akatuma salamu za pole na kama kumizwa, tunamaanisha kumizwa kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea katika career zote. So that is why mimi especially imeniuma, lakini nimefanya hii energy kwa sababu yake pia kwamba da leo hii ulichokianzisha umekiona kuna sehemu ingefikia. Leo D,Voice yupo WCB.
Heshima yake.
Yeah, yake.
Pole sana.
Kwa let's say like maisha yangu kwanza sio sana sasa hivi. Ye pia ni chachu ya kwa sababu wimbo wangu tu kupigwa pale, alinipa interview kadhaa, alikubali kusupport. Kwa kifanya interview anazipiga katika ukubwa, zinapandishwa. Yani sio mimi tu kampokea kina Meja, kina Dula, na wasanii wengi wa Singeli kaanzisha. Je, pale Wasafi kipindi cha Singeli ambacho ni mashamshamu wakina Balaa, yani ndo kipindi ambacho kimekuwa kama cha Singeli kwetu sisi. Still hata mimi nilimwomba Simba tuanzishe kipindi cha Singeli, lakini niliomba pia Dida awepo kwa sababu ni mtu ambaye ana push sana. So mimi automatically niseme tu imeniuma sana, ni kitu ambacho kimeniumiza. Dida ni dadangu, alishanipaga vimeo kadhaa pia vya.
Wakati tunajua wakati unaingia Wasafi mara nyingi wewe unakaa bench kwa muda mfupi kidogo and then unakuwa unatengenezwa kwa ajili ya kuja kukaa kwenye mainstream. Ni kitu gani ambacho Dida alipata nafasi ya kukushauri by the time ambao ndo anataka kukutengeneza kuingia kwenye mainstream?
Kumbuka Dida alinishauri, aliniambia unaingia kwenye taasisi sio ya kwako, yani sio tena mtu binafsi, unaingia katika kundi. Katika kundi kuna chuki, kuna kupendwa, kuna kufurahiwa, kuna kuonewa wivu, kuna vitu kibao. Kwa hiyo kaza, pambana, focus, usitoke katika malengo, kwa sababu umepambana mbali sana mpaka kufika. Mimi aliniona nishatafuta sana kufika pale, nishafanya show zile za nini zile nini, sijui mtaani kumenoga, sijui nini zile, nishafanya sana kina Dida. Kwa hiyo sisi nimetumia energy kubwa sana kutoka kule mpaka kufika hapa. Kwa hiyo kinachohitajika ilikuwa ni kukaza zaidi ili mradi nifike mbali zaidi. Kwa alinishauri tu kaza, lakini nakumbuka pia alinishauri unaingia katika industry, wanawake ni wengi, lakini focus na mwanamke wako mmoja ambaye atakuletea malengo, atakupa impact wewe mwenyewe, sababu wengi sasa hivi watakuwa wanakuhitaji. Kwa hiyo ilinisaidia mpaka sasa mimi nimejimaintain, nimetambulishwa, lakini sijawalamba sana. Sio kwamba sijawalamba, lakini yani kuwalamba sana sijawalamba.
Lakini